Watu wa Bura tushikane pamoja kwa amani. Hii Irdida Baretuma itabeba kila jamii ya Tana River. Umeelewa? Lakini tutabeba kila mtu. Hii serikali yetu sio serikali ya kunyanyasa mtu, ni serikali ya kujali wale wanyonge, wamama, vijana, wazee, yote hii serikali itachunga, na hata mambo ya dini tutachunga inshallah. Mnaelewa? Hii dhulma Meja Godana anaendesha Tana River hii, contractors wetu ambaye kwamba wanadai wamefanya kazi kihalali hawajalipwa pesa, wanadai pesa kaunti, si ni kweli? Hiyo dhulma lazima serikali, kitengo ya serikali, DCI, EACC pamoja na wale watu ambaye kwamba Auditor General pamoja na yule mtu wa Controller of Budget wachukulie hatua county government ya Tana River kama hawafuati ile mambo ya sheria ya kutoa procurement. Mtu amefanya kazi, pesa badala alipwe inalipwa watu wengine hawajafanya kazi. Hiyo si ni dhulma? Si mnataka tulete serikali ya kusaidia watu wa Tana River? Hospitali haina madawa, ECD yetu hakuna chochote, masomo ya ECD ya watoto wadogo haiendelei, maji hakuna, planning ya town yote imefail, jamaa wanakula tu pesa na kustarehe huko Nairobi. Kwa hivyo sisi tunasema tutaleta serikali ya kuleta usawa Tana River hii. Irdida Baretuma, tuko pamoja? Mnaunga mkono? Hebu munionyeshe mkono Irdida Baretuma hapa Bura. Bas, huko Garseni mambo tushamaliza, msisikie kalele. Nasikia mnabebwa watu wa Bura, mnaenda kusherekea. Mnasherekea kitu gani? Kila siku mnasherekea urongo, mnasherekea kitu hakuna. Mniambie watu wa Bura, mnasherekea kitu hakuna? Si mnataka serikali? Basi serikali inshallah, mimi na ndugu yangu Gabo Karwa tutaleta serikali inshallah, na hatuna mchezo, si mnajua, na hatuna maneno mengi, tutaleta serikali inshallah, ile ya kuserve watu wa Tana River vizuri. Sijui kataka discipline kwa jamii yetu. Nimesema hivi mheshimiwa, sisi hakuna haja mzee ya miaka 70, 80 ana dance na watoto wadogo, watoto wa college, wasichana kidogo kidogo. Hiyo hata dini hairuhusu, si ni kweli? Hiyo heshima ya jamii yetu imepotea kabisa, wallahi billahi. Mnajua mimi nimesoma dini hapa Bularig, nimefurahi, nimesikia hakuna disco hapa, ni haramu, sio? Na kila mahali ifuate mfano wa Bularig. Lakini mzee, miaka kubwa hivyo, wewe mzee uko na umvi, badala urudi kwa Mwenyezi Mungu urudishe tauba, wewe unakusanya watoto wa college kidogo kidogo. Watoto sisi, mimi na Yakub saa hii tunagangana tusomeshe hawa watoto kesho wasaidie jamii. Wewe unachukua hawa watoto una dance na wao. Hiyo ni haramu, si haramu? Ni haramu, si haramu? Sisi tumejenga macollege. Saa hii kuna TVET ya hapa Fire Technical, Mheshimiwa Yakub ameweka pesa, serikali imeweka pesa, watoto hawaendi, manake washapotoshwa akili, wanaambiwa elimu si muhimu. Hapa Garsen kuna TVET ya Garsen, hawaendi kusoma, washapotezwa akili. Akili watoto wanapewa mogoka, anaambiwa tusi babako, tusi mama yako, tusi mkubwa yako. Hiyo ni heshima imepotea. Ile serikali tutaleta inshallah itarudisha heshima kwa jamii ya Tana River. Mdogo aheshimu mkubwa, mkubwa aheshimu mdogo, tuheshimu watu wetu wote sawa sawa. Si namna hiyo jamani? Ama namna gani? Mnataka heshima ipotee? Mnataka mambo ya dance, kazi ni kudance, kwa urongo mna dance, kwa kitu hakuna mna dance. Jamani, Irdida Baretuma, hiyo ni aibu sana. Mimi na Yakub sasa tutaleta serikali bila kudance. Mnaelewa? Haina haja mzee katika kiuno hivi kiuno. Ukirudi kiuno imechoka nyumbani hata. So tunataka sisi tunaleta serikali ya heshima ambayo inaheshimu dini, ama namna gani? Na msomeshe watoto, watoto wasome, mwende misikiti mswali. Vijana tuache mambo ya mogoka. Mimi naongea kama kiongozi. Hata mishoe kwa bedroom utashindwa mkifuata mogoka. Watu waache hii uchafu chafu kidogo. Sisi tuende, kama ni mwenye kuchunga achunge, mwenye kulima shamba alime.
Mwenye kufanya biashara afanye, wale wa kusoma kufanya kazi wafanye, lakini sisi generation yetu, vijana kidogo wetu sisi tunamalizwa na mambo ya miraa na mogoka. Kwanza inamaliza meno, inamaliza afya kwa mwili, na siku hizi kule nasikia wale wanalima wanapiga dawa kama mbolea, wanapiga dawa mbolea. Zamani haipigwi dawa, ndio maana kansa imezidi katika jamii zetu. Mimi naongea kama kiongozi, najua wengi hawafurahi, lakini wacha Mungu afurahi, wewe ukasirike, kwa sababu hiyo ndio imeharibu maadili yetu. Sisi watoto hawaheshimu waongozi, waongozi hawaheshimu jamii, tunadharau jamii zetu. Turudi kwa njia ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo mimi nimeongea mengi sana, lakini sisi tumekuja pamoja kama Irdida Baretima. Irdida Baretima, gavana, hakuna gavana ametajwa. Tukisema gavana mara hii ni msichana, tunafuata. Mnaelewa? Mimi na Yakub tumepata shida huko Nairobi. Manake watu wetu mare nam arb mare arb nyaate. Nam mare ni gugura birri bare nubeta achisun. Sisi yetu ni CDF hii kidogo kidogo. Sasa tunataka hapa tuwafungulie serikali kioski kubwa, akili yenu yote ingie hapa, sisi tufanye kazi huko Nairobi. Mnaelewa? Lakini Mangutoora keteni, nimeona kina mzee ameondoka hapa saa hii. Mzee Siad. Wajua Mzee Siad ni mtu very famous. Tunataka serikali saa hii sio ile bilioni 3 ya zamani wakati akina Dr. Nuh. Saa hii ni bilioni 13 ukiongeza kila kitu. Sasa tunawaletea serikali. Sasa nyinyi huku chini mtafagia vizuri? Mtafagia vizuri? Basi mfagie, muambiane polepole. Mkirudi kila mtu mkuwe ambassadors. Tumeshaita wazee, tumewaeleza hapa. Kuna wazee wamekuja Hola juzi, walikuwa sio? Kwa hivyo sisi sasa, nyinyi mkuwe ambassadors na tutazunguka hivyo inshallah, tushikane tuende mbele, kwa sababu sisi sote ni jamii moja. Kwa hayo mengi, nashukuru sana. Mwenyezi Mungu awabariki. Mwenyezi Mungu awabariki watu wa harusi, familia, inshallah Mwenyezi Mungu awapatie baraka, si ndio? Sasa babake ndio atatoa vote of thanks. Sisi tunashukuru, tutazunguka, tutatembea kila mahali. Imesemekana Ali Hashaka, Mheshimiwa Yakub alipoingia akaambiwa adui mkubwa ya Wardei ni Ali Hashaka. Munaelewa? Lakini wale tu, mtu wa fitna hachoki. Mtu wa fitna hachoki. Mimi, ebu ile rekodi yangu ya bunge iliyopita, nenda uzunguke uangalie. Mimi nikijenga sitangazi, sio kama kuku. Kuku na ng'ombe, ng'ombe inazaa jabie kubwa, lakini husikii sauti, lakini kuku ikitoa mayai kidogo, kelele jirani yote hawalali. Sasa fitna ilikuwa inatembea. Kwa hivyo inshallah sisi tumeshikana, tutainua jamii zote ya Tana River, ndio tupate serikali ya kuendelesha Tana River. Asanteni, Mwenyezi Mungu awabariki inshallah.
Shukran mheshimiwa.